Chukua Biblia yako tukajifunze kwa muda mfupi. Tunajifunza somo nasema roho ya uharibifu na mauti. Somo nasema roho ya uharibifu na mauti. Somo nasema roho ya uharibifu na mauti. Inua Biblia yako juu. Inua Biblia yako juu, sema naipenda Biblia kwa sababu ina ahadi za uzima, na kila ahadi ya uzima iliyoandikwa kwenye Biblia hii itatimia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kajifunze somo nasema roho ya uharibifu na mauti. Roho ya uharibifu na mauti. Roho ya mauti ni roho gani? Leo tunazungumzia kwa habari ya roho ya mauti ya kuua. Tunazungumzia roho ya kuua, mauti ya kuua kabisa. Haleluya. Ni kweli vifo haviwezi kuepukika kwenye maisha yetu. Vifo haviwezi kuepukika kwenye maisha yetu. Vifo haviwezi kuepukika kwenye maisha yetu. Ila kuna baadhi ya vifo sio mpango wa Mungu. Ila kuna baadhi ya vifo sio mpango wa Mungu. Mimi nitakufa na wewe pia utakufa. Ila kuna watu wanakufa kabla ya wakati ambao Mungu alikusudia mtu aishi. Kuna watu wanakufa kabla ya wakati ambao Mungu alikusudia mtu aishi. Mapenzi ya Mungu sio sisi kufa. Nikamwambia siku moja, unavyoona kijana kama Elisha hapa amefariki, Elisha hawezi kufa, natolea mfano. Unapoona kijana kama Elisha amefariki, hicho sio kifo cha kawaida. Hicho sio kifo cha nini? Cha kawaida. Mungu hawezi kuruhusu uishi alafu ufikishe miaka 30 ufe. Sio mpango wa Mungu. Mungu hawezi akaruhusu umsomeshe mwanao akifika form 3 afariki. Huo sio mpango wa Mungu. Amini usiamini. Kuna watu wengi wamepata misiba, lakini misiba haikuwa mpango wa Mungu. Okay? Si wote wanaokufa katika umri mdogo kwamba wote wamerogwa. Kuna wengine Mungu anaweza akachukua kwa sababu anazojua yeye, ila ni mara chache sana. Ni mara chache sana. Labda kuwe na sababu ya msingi sana ndio Mungu anaweza akamchukua mtu. Labda Mungu ameona huyu mtu anaweza akakusumbua, anamchukua. Lakini sio mpango wa Mungu kabisa watu kufa katika umri mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alivyomuumba binadamu, Mungu alivyomuumba mtu, alimpa makusudi maalum duniani. Mungu alivyomuumba mtu alimpa makusudi maalum duniani. Mimi hapa nina kazi yangu ambayo Mungu amenipa nikamilishe duniani. Pia wewe una kazi yako ambayo Mungu amekupa uikamilishe duniani. Unavyoona unakufa kabla ya kutimiza kazi ambayo Mungu alikupa kuifanya, hicho sio kifo cha kawaida. Haleluya. Niliwapo ushuhuda siku moja, nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Arnold. Sitasahau sana yule ndugu. Alikuwa na akili za ajabu. Akawa amesoma amefika chuo kikuu, akawa amechukua Bachelor of Mathematics and Chemistry. Yule bwana baada ya kumaliza chuo kikuu Dar es Salaam pale, akawa amerudi nyumbani, anataka endelee kusoma masters ya hesabu. Anasema siku moja yule bwana alikuwa nje anafanya mazoezi, anakimbia. Ghafla kifua kikambana. Kifua kilipombana, kumfikisha hospitali akasema huyu ameshafariki. Just imagine. Umemsomesha kijana akafika chuo kikuu kabisa, anakwenda kufanya kazi na wewe akusaidia maisha yako, anakufa ghafla. Hivi vifo sio vifo vya kawaida.
Hivi vifo sio mapenzi ya Mungu. Mwambie mwenzako sio mapenzi ya Mungu. Sio msiba wa kawaida. Kwa nini Mungu aruhusu mzazi akatumia pesa nyingi, kamsomesha kijana, kijana kaenda chuo kikuu, kapata degree ya kwanza, anarudi nyumbani anapumzika ili aendelee kusoma elimu ya juu zaidi. Alikuwa anataka awe mwalimu wa chuo kikuu. Yule bwana akafa, akafa kabisa. Vifo kama hivi ni mpango wa shetani. Haleluya. Ndio maana leo tunaangalia roho ya mauti na uharibifu. Kwa hiyo kuna watu wengine, kuna familia zingine wanakutana na misiba ambayo misiba hiyo sio mpango wa Mungu. Unakuta mmezaliwa kwenye tumbo kwa watu 9, lakini katika watu 9 wewe ndio mkubwa kuliko wote na hujafikisha hata miaka 50, lakini wadogo zako wote wameshafariki. Hiyo sio kawaida. Haleluya. Huo ni mpango wa nani? Wa shetani. Biblia inasema hatuwezi kuacha kuzifahamu ila za nani? Za shetani. Kwa nini wamekufa katika umri mdogo? Kuna watu mko hapa kwenye familia zenu mmebakia wenyewe na hamjazeeka. Shida ni nini? Hiyo ni roho ya mauti inafanya kazi kwenye familia. Mapenzi ya Mungu sio sisi kufa mapema. Tutakufa sawa katika wakati ambao Mungu amekusudia tufe. Haleluya. Lakini inakuwaje? Watu mnakufa, familia unakuta wanakufa, afikisha hata miaka 40 wanakufa, miaka 50 afikisha wanakufa. Mapenzi ya Mungu, kusoma Biblia inasema walao maisha ya mwanadamu yatakuwa miaka 120. Basi ikishindikana kabisa walao miaka 70. Sio mapenzi ya Mungu kufa una miaka 40. Sio mapenzi ya Mungu kufa una miaka 50. Sio mapenzi ya Mungu kufa una miaka 60. Labda iwepo dharura ya msingi sana ya kimungu, lakini sio mpango wa nani? Wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu, kila roho ya mauti inayofuatia maisha yangu naishambulia leo kwa jina la Yesu. Sasa kabla ya roho ya mauti kinaanza kitu kinaitwa uharibifu, destruction. Kitabu cha Ayubu 28 na mstari wa 22. Kitabu cha Ayubu 28 na mstari wa 22. Tusome wote. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Anasema destruction and they say we have heard the fame therefore with our ears. Kumbe kabla ya mauti huwa unaanza uharibifu. Uharibifu na mauti huwa vinakwenda pamoja. Nisikilize vizuri nielewe. Shetani hana uwezo wa kukuua. Devil has no power to kill you. Shetani hana uwezo wa kukuua, ila shetani huwa anaandaa mazingira ya uharibifu ili ufe. Kwa nini? Mwili una kanuni zake. Mwili wa binadamu una kanuni zake. Mwili wa binadamu ukiwa dhaifu, roho inatoka. Mwili wa binadamu ukiwa dhaifu, roho inatoka. Mtu anakufaje? Leo hii huu mwili uliovaa mimi Malaki ukiwa dhaifu, roho yangu itaondoka. Shetani hana uwezo wa kuua. Shetani hana uwezo wa kukuua wewe, ila anatengeneza mazingira ya uharibifu ya kumuua mtu. Ndio maana ni vizuri sana wapendwa wa Kristo tupate maarifa. Biblia inasema watu wangu wamepotea kwa sababu ya kutokujua maarifa, ya kutokuwa na maarifa. My people are suffering because they have lack of knowledge. Kwa hiyo kabla shetani kumuua mtu, shetani hawezi kumuua mtu, ila shetani hutengeneza mazingira ya mtu kufa, kwa sababu kwenye hii dunia kuna kanuni zinatawala. Moja kati ya kanuni inayotawala ni hii: mwili ukiwa dhaifu, roho inaondoka. Mwili ukiwa dhaifu, Roho inaondoka. Leo moyo wangu mimi ukifeli, lazima nitakufa. Haleluya. Leo mfumo wangu wa damu ukifeli, nitakufa. Nikipoteza maji mwilini, nitakufa. Kwa shetani anachokitafuta huwa anatafuta kufanya uharibifu kwenye mwili ili mtu aweze kufa. Sema kwa jina la Yesu. Shetani, kila mipango uliyoipanga na iharibu leo. Sasa kabla shetani kutekeleza tukio la kuua mtu, huwa kuna vitu anafanya ili yule mtu aweze kupoteza maisha yake. Haleluya. Angalia kitabu cha Zaburi, Zaburi 88 mstari wa 3 hadi wa 4.
Inasema, maana nafsi yangu imeshiba taabu,
For my soul is full of troubles,
na uhai wangu umekaribia kuzimu.
and my life draweth nigh unto grave.
Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni.
I am counted with them that go down in the pit.
Nimekuwa kama mtu asiye na msaada.
I'm the man that has no strength. Angalia kitu kama hiki. Anasema hivi, maana nafsi yangu imeshiba tabu, uhai wangu umekaribia kuzimu. Huyu mtu alijua kumbe uhai una dalili zake kama unaelekea kufa. Neno kuzimu ukisoma, tumesoma pale Biblia ya Kiingereza inatumia neno grave kama kaburi. Haitumii neno kuzimu, inatumia neno grave. Maana yake anasema hivi, maana nafsi yangu imeshiba tabu na uhai wangu umekaribia kaburi. Na uhai wangu umekaribia kaburi. Kumbe huyu mtu alijua dalili kwamba kabla mtu hajafa kuna mambo hufanyika ili mtu aweze kufa. Kabla mtu hajafa kuna viashiria wa vipo ambavyo vinapelekea mtu kufa. Anasema nafsi yangu imekaribia kaburi. Maana kuna dalili za kaburi aliziona. Kumbe kuna vitu ambavyo kama Mkristo inatakiwa uvifahamu, ambavyo ukiviona ujue ni uharibifu wa shetani ili kukuletea mauti kwako au kwenye familia yako. Sema roho ya mauti, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni viashiria vipi? Tuangalie kitabu cha Marko 14:43 hadi 45. Ehe, nisomee.
Basi alipokuwa katika kusema,
Basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika,
mara Yuda alifika, mmoja wa wale thenashara,
mmoja wa wale thenashara.
na pamoja naye mkutano, wanapanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na yule aliyemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema,
Ehe. Ehe. Ehe.
nitakayembusu huyu ndiye mkamateni mkamchukue salama.
Ehe. Aha.
Basi alipokuja mara akamwendea akasema, Rabi, akambusu.
Ehe. Ehe. Hebu angalia kitu hiki cha ajabu. Kabla Yesu kuuawa, kuna mikakati ya uharibifu ilitengenezwa. Kabla ya kifo cha Yesu, sawa, ilikuwa ni mpango wa Mungu, lakini kabla ya kifo hiki kutokea, kuna mikakati ilitengenezwa, kuna mipango ilisukwa. Hii mipango ilisukwa, Yuda akasema mimi nitakwenda pale, nikifika pale nitakayebusu huyo ndio mpigeni mapanga, ndio Yesu mwenyewe. Kabla ya kifo ilitangulia mikakati. Tusome pia kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 18. Ukiwa nyumbani kwako utasoma kuanzia mstari wa kwanza, utapata picha nzuri, ila sisi tutaanzia mstari wa 28 hadi mstari wa 34 kutokana na muda. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza, ila sisi tutaanzia mstari wa 28 hadi mstari wa 34. 28 pale. Nyakati wa Pili 18 28 hadi 34.
Inasema, basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramothi-Gileadi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mfalme wa Israeli akajibadilisha, nao akaingia vitani.
Ehe.
Basi mfalme Shamu alikuwa amewaamuru waakida na magari yake wakisema, msipange na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake.
Ehe. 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 Ehe.
Ikawa maakida na magari walipomwona Yehoshafati wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu. Basi wakamgeukia ili wapigane naye. Lakini Yehoshafati akalia na Bwana akamsaidia. Mungu akawafakarisha kwake. Ikawa maakida na magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Na mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chumvi. Kwa hiyo wakamwambia mwendeshe gari, geuza mkono wako, unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Pigano likazidi siku ile, lakini mfalme wa Israeli akajitegemeza garini juu ya Mashami hata jioni, akafa kama wakati wa kuchwa na kwa jua.
Amen. Sasa ukisoma hapa vizuri, huyu ni mfalme wa Israeli aliuawa. Lakini ukifuatilia vizuri ukianzia mstari wa kwanza pale utagundua kuwa mpango ulitengenezwa. Kilikaa kikao mbinguni. Kivokaa kikao kwa sababu huyu mfalme alikuwa anatenda maovu. Mbingu ikauliza, tumtume nani akamuue mfalme? Akajitokeza pepo mmoja akasema hivi, mimi nitumeni mimi, nitakwenda kufanya uharibifu. Cha kwanza nitaenda kwa manabii wake. Huyu mfalme alikuwa na manabii wake anakaa nao. Manabii wa kweli kabisa alikuwa anakaa nao. Wafalme wa zamani walikuwa wanakaa na manabii ili wapate direction za maisha. Kwa hiyo pepo akasema hivi, mimi nitakwenda kwa manabii zake. Nikifika kwa manabii zake nitawadanganya. Kwa sababu yule mfalme wa Israeli alikuwa ili aende vitani lazima akaulize kwa manabii. Sasa huyu mfalme, pepo akasema nitawavaa manabii wake, nitawadanganya. Kwa hiyo pepo akaenda akawavaa manabii. Mfalme alipokwenda kuuliza kwa manabii kwamba nende nikapigane vita, manabii wakamwambia tumeona maono, unapigana vita unashinda. Mwingine akatengeneza pembe akasema, kama unavyoona hii pembe ninavyoipiga ya chuma hivi, ndivyo utakavyowapiga maadui zako. Yule mfalme akaenda vitani. Alipofika vitani, lakini akawa na hofu, akasema lakini ninaweza nikauawa. Akamwambia mfalme Yehoshafati, tubadilishane mavazi ili wasinijue mimi ni nani. Wakabadilishana mavazi. Lakini walipofika kwenye vita, Biblia inasema mtu mmoja kwa kubahatisha akavuta upinde akampiga mshale yule mfalme katikati ya maungio ya vyuma, maana alikuwa anavaa vyuma zamani. Kwa yule mfalme katikati ya maungio ya vyuma ukapita mshale ukamuua mfalme wa Israeli. Lakini ukifuatilia hichi kitu hakikutokea from nowhere. Hichi kitu kilipangwa na pepo akaandaliwa kwenda kutimiza uharibifu ili mfalme afe. Kwa hiyo kuzimu sasa, kabla ya kifo kumpata mtu huwa unaanza uharibifu. Haleluya. Tuangalie ni uharibifu upi shetani hutumia. Namba moja, utashangaa umeanza kupata magonjwa ya ajabu. Umeanza kupata magonjwa ya ajabu. Shtue mwenzako, mpige pige hivi. Pige pige hivi, mwambie vipi? Mbona sinzia sinzia hapo? Sie kama shetani anataka kuwewe, anataka kusikiliza hii kitu itakusaidia. Haleluya. Inawezekana ndio mpango unaandaliwa kwamba leo asinzie asisikilize hili somo, asije akapona. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mwenzako anasinzia, mwambie huo ndio wewe unaandaliwa mpango wa kufa. Kwa hiyo sasa utashangaa mtu kaanza kuugua magonjwa ya ajabu. Okay? Nikuulize swali. Wewe ambaye vifo vimekuwa vinatokea kwenu vya ajabu, hao watu si wanaugua?
Shangaa mtu anaugua ghafla, ugonjwa ueleweki. Kichwa, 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 wiki ya kwanza, wiki ya pili mnazika mtu. From nowhere tu. Haleluya. Huo ni mpango, huo unapangwa na kuzimu. Nimekwambia shetani ana uwezo wa kuua roho yako, ila wanapanga mipango ili kudhoofisha mwili wako, ili roho yako iondoke kwenye mwili wako. Kwa hiyo utashangaa limezuka ugonjwa wa ajabu. Huo ugonjwa unaweza ukawa ni ugonjwa unaonekana hospitali. Sio kila aliyerogwa ugonjwa hauonekani. Kuna wengine mmerogwa na ukiona naambia wewe unaumwa moyo, moyo umetoboka. Haleluya. Kuna mwingine akienda kupima anaambia hatuoni nini? Hatuoni ugonjwa. Mwingine anaambia wewe una kansa ya damu. Lakini kumbe ni hiyo kansa imepandwa inaleta uharibifu ili wewe roho ya mauti ipite na wewe. Kwa hiyo kabla ya kifo, kabla shetani kutimiza kusudi lake la mauti, huwa anatengeneza uharibifu. Biblia inasema kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa shetani kabla ya kuua huwa anaharibu, huwa anatanguliza uharibifu, destruction. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu mna magonjwa hapa, lakini magonjwa yenu si magonjwa ya kawaida. Hayo magonjwa yameandaliwa ili yakuue. Sema kwa jina la Yesu, ugonjwa wote uliotumwa na wachawi leo na ushambulia kwa jina la Yesu, uniachie kwa jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo magonjwa mengi mlionayo, hayo magonjwa yametengenezwa, hayo magonjwa yameandaliwa ili kuwaua. Haleluya. Ndio maana Mkristo anayeelewa akiona amepata ugonjwa wa ajabu, sawa, nenda hospitali, mimi sijakuzuia. Nenda hospitali, lakini ingia kwenye maombi ya hatari. Inawezekana ugonjwa umeandaliwa kukuua. Inawezekana ikanyaga hospitali ukapigwa dilipu unafia huko huko. Nisikilize, sijasema tusiende hospitali. Nasema hivi, fuata taratibu za kitaalamu, ila pia ujue na shetani upanga mipango. Inawezekana ukawa si ugonjwa wa kawaida. Unashangaa damu inaisha tu. Wanaongeza damu siku mbili inaisha. Hao comes damu wanaongeza leo, kesho damu imeisha. Hauoni kuna jini anakunywa damu? Si kawaida. Kuna nishakutana mtu mmoja anaongezwa damu leo, kesho, kesho kutwa, mpaka damu ikakosekana ya mtu wa kutoa hakuna. Nikamwambia, sikiliza, hii sio kawaida, ushtuki. Uongezaji, hebu waulize madaktari, hii ni kawaida? Eti madaktari na manesi mlioko hapa, mtu anaweza akatoa damu kila siku? Yaani mtu anaweza kuongezwa damu kila siku? Jana kaongezwa damu, leo kaongezwa damu, kesho damu, hivi inawezekana? Nikamwambia mwanangu, wewe usipokuwa unakufa. Njoo nikuombee hapa kwanza, unaweza ukafa wewe. Si kawaida. Haleluya. Hiyo ni uharibifu unaandaliwa. Kuna majini yanakunywa damu. Kuna majini yanakunyonya damu. Wewe unahisi ni kawaida. Ukiona kitu umejaribu kutumia madawa ya mazuri ya hospitali imeshindikana, chukua hatua ya pili, ingia kwenye maombi, tafuta msaada kwa watumishi wa Mungu wenye neema. Inawezekana sio ugonjwa, inawezekana ni mpango wa shetani kukuua. Sema kwa jina la Yesu, kila mipango iliyopangwa na wachawi haitaniweza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, utajuaje kuwa kuna mipango inapangwa na shetani kukuharibu? Mfano, unakuta mtu anakuja kanisani, amekuwa siku moja, siku zote anakuja kanisani. Unashangaa ukishapata ugonjwa tu unakata tamaa ya kuja kanisani. Siendi, mbona kwanza naumwa, mbona haji kuniona, siendi kanisani. Unapokata tamaa pale, shetani kumbe ni mpango umepangwa wakuletea ugonjwa. Wakisha kuletea ugonjwa, asije hata mpendwa mmoja kukuona. Mpendwa asipokuja kuona, unakasirika, unazila kuja kanisani, wanakuua. Haleluya. Nisikie ninachokisema.
Kuna watu mnakuja hapa kanisani, unashangaa umepata ugonjwa ghafla, hakuna mtu hata kanisani anakuja kukuona, unazira. Unanipigia na simu sipokei, na mimi mwenyewe simu hapokei. Na nimemtumia message naomba haji, siendi kanisani. Unauawa hivi hivi mchana mchana. Hiyo ni mipango inapangwa ya uharibifu ili waweze kukuua. Ukija kanisani unajikinga, ukija kanisani unazuia. Kwa hiyo shetani anatengeneza utaratibu ili akutoe na watu wa maombi, akuweke mbali. Akisha kuweka mbali, anakufyatua. Sema kwa jina la Yesu, nimekugundua shetani, wewe ni baba uongo. Nimeona hapa kanisani unakuta mtu anaumwa ndio kabisa anaacha kuja kanisani. Mbona ninaumwa? Siendi. Kumbuka shetani ni mjanja sana, anaweza kutengenezea kamfumo fulani ili usije kwenye maombi ili ufe vizuri. Haleluya. Ndio maana wakati mzuri wa kumtafuta Mungu kwa bidii ni wakati ambao una matatizo mengi. Huo ndio wakati wa kuwa karibu na Mungu, sio wakati wa kumwacha. Kwa hizo ni mbinu. Utashangaa na kutoa mbali na watu wa kanisani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kabla shetani hajatekeleza kusudi lake la kumuua mtu, huwa anaandaa kwanza mikakati ya uharibifu. Anaandaa mipango ya kumharibia mtu. Haleluya. Anasubia unabeba mimba, mimba inakuwa kubwa, mimba ikishakuwa kubwa, yule mwanaume aliyekupa mimba anambadilisha mawazo. Mwanaume anaacha kujali, unakuwa ni mtu wa stress. Mimba ina miezi 6, mwanaume haeleweki, mawazo muda wote, unapata kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba unaenda kufia huko na mtoto. Kumbe imetengenezwa. Shetani alipanga, ninamuaje huyu? Niache ampe mimba, baada ya kupewa mimba ninamtoa huyu mwanaume anayemtegemea. Haleluya. Wengine mna magonjwa hapo, lakini haya magonjwa chanzo cha kuwapata, kuna mambo yalitokea kwenye maisha yenu, mkapata magonjwa ya ajabu, mkapata pressure za ajabu. Unashangaa. Nilishawahi kwa ushuhuda moja wa mama moja, nilikuwa mipango kwenye nyumba yake. Huyu mama alikuwa ni mstaafu, alikuwa ni mwalimu mstaafu, kastaafu kazi yake nzuri, kalipa mamilioni mengi sana ya pesa. Baada ya kulipwa zile pesa, huyu mama akaenda kujenga guest. Akasema nijenge guest nzuri ili guest niliyoijenga inisaidie mimi na wanangu, hata kama nikifa leo, hii guest ilisha mtu wangu miaka yote. Yule mama akachukua pesa zake zote za kiinua mgongo kaziwekeza kwenye guest. Alipoanza kujenga ile gesti, matatizo yakaanza. Mafundi anamtapeli, mara mtoto anaugua, mara vitu gani. Sasa yule mama akawa ametumia pesa zote, zimekwisha. Zilikuwa ni pesa nyingi sana. Pesa zikaisha. Pesa zilivyoisha, akapata ataki, akaanza kugua pressure. Unakuta amesimama namna hii, akisikia tu hata pip anatoka chini anazimia. Lakini chanzo cha hii pressure ni kwa sababu pesa alizokuwa anazitegemea ndio kila kitu, zimefeli kutimiza alichokitaka. Pressure ikawa kubwa. Yule mama siku moja akawa anaoga bafuni, sijui akasikia sauti ya nini, akadondoka, akavunjika mguu. Ameenda hospitali, katibiwa siku mbili tatu, kafariki. Maana yake hii pressure ilitengenezwa, hii pressure iliandaliwa. Walisubiri apate zile pesa kwa sababu ni nyingi, alitegemea akizipata zitamsaidia yeye na familia yake, utakuwa ni urithi kwa vizazi vyake. Lakini alichoplani kukipanga kikaenda vibaya, pressure ikamua yule mama. Sasa hiyo ndio mipango ya uharibifu wa shetani. Shetani anataka kuandalia kitu, kile kitu kikakumaliza wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, tumegundua leo, tunashughulikia kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Shetani huandaa mipango, shetani huandaa mikakati kabla ya uharibifu, kabla ya kifo. Shetani huandaa mipango ya uharibifu. Sema Bwana Yesu, nipe neema leo Sasa tuangalie dalili zingine zinazodhihirisha wazi kuwa shetani kishaandaa uharibifu kwa ajili ya kumaliza maisha yako. Namba moja, unavolala usiku ukaota ndoto unakula nyama. Unavolala usiku ukaota ndoto usiku unakula nyama, huo ni mpango wa moja kwa moja wa uharibifu wa afya yako ili kuruhusu roho ya mauti ikumalize. Okay, ngoja nikuoneshe kitabu cha Mika, kitabu cha nabii Mika 3:3.
Inasema, naam, mnakula nyama ya watu wangu
Ehe. Ehe. Mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao.
na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao, naam, kuwakata vipande vipande kama kwa kutiwa chunguni
Naam. Ehe. Naam, kuwakata vipande vipande kwa kutiwa chunguni. Ehe.
na kama nyama sufuriani.
Na kama nyama sufuriani. Kumbe kuna watu wanakula nyama za watu. Anasema nyie watu mnakula, mnakata watu wangu vipande vipande, mnawatia sufuriani, kwenye vyungu mnawala. Wachawi hula nyama za watu, sivyo jamani? Wote si mnafahamu hilo? Wachawi hula nyama za watu. Wachawi huwa wanakula nyama za watu. Kwa nini wachawi hula nyama za watu? Kwa nini wachawi hula nyama za watu? Kitabu cha Mwanzo 9:3. Kwa nini wachawi hula nyama za watu? Kitabu cha Mwanzo 9:3. Kwa nini wachawi hula nyama za watu? Kitabu cha Mwanzo 9:3. Shitwe mwenzako mwambie utaliwa nyama wewe. Shizia tu.
Inasema, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu,
Ehe. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
na kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote.
Ehe. Ehe.
Bali nyama pamoja na uhai,
Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
yaani damu yake, msile.
Anasema bali nyama pamoja na uhai, yaani damu, msile. Kuna watu hapa mlishai kuota ndoto mnakula damu, mnakula nyama zina damu, mnakula nyama zina damu, nyama nyekundu namna hii zina damu. Wachawi kwa nini hula nyama na damu? Ili kuwapa uhai. Biblia inasema maana hiyo nyama pamoja na uhai msile. Maanake damu iliyo kwenye nyama inaleta uhai. Kwa nini wachawi hula nyama? Wachawi wanakula nyama, nyama inawapa uhai wa uchawi wao. Ili aweze kuloga vizuri, lazima ale nyama nyingi za watu, kwa sababu nyama na damu za watu zinawapa wachawi uhai wa uchawi wao. Mchawi yote Concord, mchawi sugu, huwezi kuwa mchawi sugu bila kula nyama na damu za watu. Haleluya. Narudia tena, huwezi kuwa mchawi Concord, mchawi ulioshindikana, kama haujala nyama nyingi na damu nyingi za watu. Level unayokula nyama na damu za watu, ikiwezekana hata nyama za ndugu zako na watoto wako, ndivyo uchawi wako unakuwa na nguvu. Kwa nini wachawi hula nyama? Wachawi hula nyama kwa sababu nyama na damu ni uhai. Wanapokula nyama, uchawi wao unapata uhai, uchawi wao unakuwa unauhishwa, uchawi wao unakuwa alive. Anapokula nyama nyingi na damu nyingi za watu, yeye anakuwa na nguvu. Ndio maana wachawi wanaenda wanafukua maiti wanakula. Wachawi wanaua watu ili wawale, kwa sababu level anayokula nyama na damu za watu ndio uhai wake wa uchawi unakuwa mkubwa. Maana yake uchawi wake unakuwa na nguvu zaidi. Kwa nini uliota ndoto unakula nyama za watu na damu? Maana yake walikuja kuuisha matatizo ulionayo, magonjwa ulionayo yazidi kuwa na nguvu zaidi. Unavokuwa unaumwa, unalala usiku na uta ndoto unakula nyama na damu ya watu au nyama ya chochote au damu ya chochote, maana yake tatizo linaongezewa nguvu ili likumalize. Maana yake tatizo linaongezwa nguvu ili likumalize. Unavoota ndoto unakula nyama na damu za watu au nyama za chochote au damu ya chochote, maana yake Wanaongeza nguvu ya tatizo lizidi kukumaliza. Baada ya kuota hiyo ndoto utashangaa ugonjwa unazidi, ugonjwa unaongezeka. Okay? Wewe unaibisha, wewe ambaye mara nyingi unaota unakula, angalia afya yako ilivyokaa. Angalia afya yako ilivyokaa, utathibitisha nachokwambia. Angalia afya yako, kila siku ni wakuumwa. Magonjwa ulionayo hayaeleweki. Kwa nini uliota ndoto unakula nyama na damu za watu? Maana yake walikuja kuuisha nguvu ya tatizo, walikuja kulipa tatizo ulionalo uhai mpya ilizidi kukumaliza. Kwa hiyo kila unapoota ndoto unakula, sio lazima uote nyama tu wala damu tu, ila unaweza kuota ndoto unakula wali, unalishwa chakula, unapewa uji, unapewa maji, unapewa kitu unakula, unapewa vitu vya ajabu ajabu unakula. Mnakuwa kwenye sherehe, mko wengi, mnakula vyakula, mnakula wali, mnakula ugali, mnakula vitu vingi kwenye sherehe. Wanauisha uhai wako. Na kama wewe ni mgonjwa na umeokoka na unamjua Mungu, unaanza kuota ndoto unakula, ingia kwenye maombi ya hatari, maana yake uharibifu mkubwa unakuja kwenye maisha yako. Zile ni sumu za kishetani zinapandwa kwenye mwili wako. Sema kwa jina la Yesu, kila sumu iliyolishwa na itapika leo kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti iliyolishwa kupitia vyakula leo itoke nje kwa jina la Yesu. Leo niachie kwa jina la Yesu. Kila unapoota ndoto nisikie, nisikilize. Hii itakusaidia sana hata kama uamini Yesu. Kila unapoota ndoto unakula vyakula, lazima ugonjwa unakuja kwenye maisha yako. Kila unapoota ndoto unakula vyakula, amini usiamini, kuna tatizo linakuja kwenye maisha yako juu ya afya yako. Okay? Kuna mwingine anaweza akaota anakula na ikawa sio tatizo, labda umelala njaa siku mbili hujala. Unapolala unaota unakula mandazi. Kumbe yale mandazi unakula ni njaa imekushika, tumbo linauma, kwa hiyo linatuma taarifa kwenye ubongo kwamba nataka msosi. Kwa hiyo ubongo unatengeneza picha ya mandazi. Sizungumzii watu kama hao. Haleluya. Kuna siku nilikuwa nimefunga siku tatu, nikaota usiku na upiga wa makande. Kumbe ni njaa. Haleluya. Ilikuwa nini? Ni njaa, sio shetani, ilikuwa ni njaa. Tumbo linahitaji kula. Nazungumza, kuna watu wamekuwa wanaota ndoto za ajabu, wanakula. Wanaota. Hiyo niliotaga siku moja tu haijarudiaga mpaka leo, kwa sababu nilikuwa nimefunga. Ila kama unaota ndoto unakula na hujafunga, umeshiba na hauna shida ya chakula chochote, amini usiamini, kataa usikatae, wewe unapandiwa matatizo. Biblia inasema walipokuwa wamelala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Sema kwa jina la Yesu, kila uchawi walionipandia kwenye mwili wangu leo utoke nje kwa jina la Yesu. Namba mbili, unavoota ndoto unafuatwa na watu waliokufa. Unavoota ndoto unafuatwa na watu waliokufa. Hiyo ni dalili tosha roho ya mauti inakufuatilia wewe au familia yako au ndugu zako. Unavoota ndoto unafuatwa na watu waliokufa. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 9:5 hadi 6.
Inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahaulika. Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Wewe nenda zako.
Ehe, anasema rudia tena, anasemaje? 6 pale. Anasema
Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja,
anzia 5 pale, anasemaje?
kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao Imesahaulika.
wala hawana ijara tena. Angalia kitu hiki. Angalia kitu hiki cha ajabu. Ehe, rudisha pale tafasiri ya Kiingereza nzuri. Anasema hivi, for the living that they shall die, for the living know that they shall die, but the dead know not anything, neither have any more reward, for the memory of them is forgotten. Anasema watu waliokufa hawajui lolote wala hawana kumbukumbu yoyote. Kumbe mtu akisha kufa, kumbe mtu akisha kufa hajui lolote. Mtu akisha kufa hajui chochote. Nyie mnaokwenda mnaombea makaburi mnakosea sana. Mnaofanya ibada za kuombea watu waliokufa mnakosea sana. Mtu akisha kufa la kwake limekwisha. Marehemu haombewi, marehemu anazikwa. Kuombea marehemu ni ibada za wafu. Mtu akisha kufa hesabu yake imekwisha. Hakuna uhusiano kati ya mtu aliyekufa na mtu aliye hai. Ukifa roho yako inaondoka. Mnachozika pale, mnachokwenda kukiabudu kwenye makaburi ni mwili. Huu mwili ni udongo tu. Baada ya mtu kufa, hutaki kumfanyia ibada yoyote zaidi ya kumzika. Ndio maana sisi wa Pentekosti ukifa atuombei marehemu, tunakuombea wewe mzima uokoke. Maana marehemu haombewi, hesabu yake duniani imeisha. Kama alikuwa ni muovu anakwenda jehanamu ya moto inamuhusu. Maisha yake ameishi miaka 70 duniani yote, amefanya maovu, leo utamuombea wewe ndiye aende mbinguni? Eti wewe unayeombea wafu, ameishi duniani miaka 80, anafanya mambo ya ajabu, anaishi maisha maovu ya kuchukiza. Leo akifa wewe unamwombea dakika 10 ndio aende mbinguni? Hivi hata kwa akili ya kawaida ina make sense? Eti mwenzangu, kwa akili ya kawaida tu, mambo mengine dini zingine mkifundisha mambo tumia na akili ya kawaida. Kaishi miaka 80 anaua watu, anafanya maovu, anafanya vituko duniani, leo amekufa, wewe unamwombea dakika 10 aende mbinguni, inawezekana? Si utumie common sense, akili ya kawaida. Hizo ni imani za kudanganyana. Mtu baada ya kufa hakuna kumwombea, lake limekwisha. Matendo yake ndio anayompeleka mbinguni. Haleluya! Kila mmoja atachukua mzigo wake mwenyewe. Mimi nikifa zikeni huko, hakuna kuniombea nende mbinguni. Mungu ndiye anajua nenda mbinguni au motoni, wewe hakuhusu. Haleluya! Wewe niombeage tu hapo, wewe waombee waliobakia. Jamani, nyie okokeni, msije na nyie mkafa hapa kama huyu, mnasemaje? Haleluya! Kwa hiyo mtu baada ya kufa hajui chochote. Sasa inakuwaje mtu aliyekufa anakufuata kwenye ndoto? Inakuwaje mtu aliyekufa anakufuata kwenye ndoto? Na kati mtu akifa haelewi chochote, aishaondoka, umebakia mwili pale. Inakuwaje anakufuata kwenye ndoto? Kinachokufuata kwenye ndoto kinakuongelesha, sio yule mtu aliyekufa, sio mama yako aliyekufa, ni ile roho iliyokuwa inakaa ndani mwake iliyomuua ndio inakufuatia wewe. Roho ya kuzimu mtu akifa huwa inaondoka. Kama mimi nilikuwa namilikiwa na mapepo fulani, leo nikifa yale mapepo yanahama, yanatafuta mtu mwingine. Okay, unabisha. Mtu akiwa mganga, tuchukulie mfano, mtu akiwa mganga akifa leo, mizimu ya uganga huwa inafanyaje? Sinatafuta mwingine ikampe nini? Tunguli. Tena mfuata usiku nampa tunguli. Haleluya. Kama kwenye familia yenu kuna mtu mchawi akifa inakuwaje? Yale mapepo yatafuta mwingine akumpa nini? Uchawi. Hivyo hivyo pia na roho ya mauti. Baada ya mtu kufa, yale mapepo yaliyomuua yana shifti, yanakwenda kwa mtu mwingine, yanakwenda kukaa yatekeleze tena kazi yao. Unavoota ndugu yako aliyekufa na kuijia na kusalimia na kupa mkono, mnakula wote. Wewe kama Mkristo ingia kwenye maombi ya hatari haraka iwezekanavyo. Tofauti na hapo, kuna mtu kwenye familia yenu au wewe peke yake ataondoka si muda mrefu ujao.
Unavyoona kuna ndugu yako alikufa, anakuja na kusalimia, mnaongea, mnacheka, mnatembea, mnasindikizana. Maana yake roho iliyomuua yule inataka kupitia na wewe, au kama sio wewe, kuna mtu mwingine, aidha mtoto wako, aidha ndugu yako, inataka mchukue. Kwa hiyo Mkristo, unavyoona vitu hivi, anza maombi ya hatari haraka iwezekanavyo, ikiwezekana kwa kufunga, kwa kuomba, kwa sadaka na yote ufanye. Haleluya! Unavyoona mtu alikufa alafu anakuichia, mnakaa naye, kuwa makini sana, especially kama unaumwa. Kama unaumwa, inawezekana hiyo roho inakwenda kutekeleza tukio sio muda mrefu. Namba mbili, unavoota umekufa wewe mwenyewe. Unavoota umekufa wewe mwenyewe. Unavoota umekufa wewe mwenyewe, wewe mwenyewe umekufa, watu wanakulilia, Mungu anakupa tahadhari. Biblia inasema Mungu hawezi kuruhusu jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake. Mungu anaku alert, there is something bad is gonna happen for you. Unavyoona umekufa mwenyewe, japo si kila ukiona umekufa itamaanisha kwamba unakufa. Kuna saa nyingine inaweza ikamaanisha kufa kiroho. Kuna saa nyingine inaweza ikamaanisha kufa kiuchumi. Kuna saa nyingine inaweza ikamaanisha kurudi nyuma kimaisha. Lakini mostly, mara nyingi unavyoona umekufa, lazima uwe makini sana. Inawezekana ni roho ya mauti inakufuata moja kwa moja. Pamoja na ndoto kama hizo, unavyoota ndoto umegongwa na gari, umepata shida, umeugua sana, umezidiwa, hizo ni roho zinakuashiria kuna roho ya mauti ambayo inakufuata wewe. Sema kwa jina la Yesu, kila mpango aliyopanga shetani uniachie leo kwa jina la Yesu. Unavyoota ndoto ndugu yako aliyekufa anakugongea hodi, anakuja anagonga hodi, ngongo ngongo, nifungulieni. Nisikilize vizuri, achana na ile ambayo ameshakufa siku mbili tatu zimepita wiki moja, inawezekana likaa ni swala la kisaikolojia tu linakutesa. Mtu alishakufa muda mrefu, labda miaka miwili, labda mitatu, labda minne, labda mitano na kuendelea, anakuja na kugongea mlango nyumbani, au unaota ndoto sasa anakugongea nyumbani, unamkaribisha nyumbani. Tafasiri yake kuna roho ya mauti imetumwa kwenye familia yako na umeiruhusu ingie, inakuja kufanya uharibifu. Ukiota ndoto kama hiyo, inuka haraka iwezekanavyo, anza maombi wakati huo huo, tena omba maombi ya hatari na ya kumaanisha. Hiyo ni hatari inakuja kutokea kwako. Haleluya! Sema kwa jina la Yesu, roho ya mauti na uharibifu ipite kinyume na mimi. Sema kwa jina la Yesu, roho ya uharibifu ipite kinyume na mimi katika jina la Yesu Kristo. Unapoota ndoto mko mahala mnabeba maiti za watu, mko sehemu mnabeba maiti za watu waliokufa, mnabebelea maiti, mnabeba maiti za watu waliokufa. Hiyo ndoto maana yake kifo, utapata msiba ambao si msiba kawaida, ambao ni msiba umepangwa. Unakuta mnabeba maiti, mnazika maiti. Ndio maana yake kwanza. Maana ya pili hiyo ndoto, wewe unatumikishwa kuua watu wengine bila wewe kujua. Wewe unatumikishwa kuua watu wengine bila wewe kujua. Unavyoota ndoto mnazika maiti, mnabeba maiti. Wewe unatumikishwa na roho ya uharibifu hii bila wewe kujua. Haleluya. Kuna watu mmekuwa mnaota ndoto hapa, mnazika watu, mnachimba makaburi, mnachimba makaburi, mnachimba makaburi, mnazika watu, mko kwenye mashimo, mnazika watu. Wewe unatumia roho za kichawi bila kujua. Hiyo ni tafsiri ya pili. Haleluya. Tafasiri ya tatu, unakwenda kufanyika lango la mauti ya mtu fulani. Wewe utatumika kama lango la kusababisha msiba kwa mtu fulani. Nimekwambia shetani huandaa mipango. Unaweza kuwa na ndugu yako nyumbani Akaugua ghafla. Akishaugua, ushauri unampa wewe wa kwanza na kupeleka twende tukimbilie hospitali. Anakwambia tupige hata simu tuombewe na nabii, hata simu tunamwambia hapana, twende hospitali. Maana ile ndoto wewe unakwenda kutumika kama lango la kumuua. Mkifika hospitali akiwekewa drip ya kwanza anakata roho. Maana yake wewe umetumika kama lango la kumuua. Sijasema mkiugua mkimbilie hospitali, ila kushirikisha watumishi wa Mungu waombee ni jambo la muhimu pia. Haleluya. Kwa hiyo unapoota unabeba maiti, unasafirisha maiti, kwa maana nyingine unakwenda kutumika kama lango la kuleta uharibifu juu ya mtu fulani. Hiyo roho ikuachie upate maarifa leo kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto namba ngapi? Namba 3. Unavoota ndoto unakimbizwa na vichaa. Unakimbizwa na vichaa. Unakimbizwa na vichaa. Unakimbizwa na vichaa. Hiyo ni roho ya mauti inakutafuta. Unakimbizwa na watu wa ajabu ajabu, watu wamevaa mavazi ya ajabu ajabu, watu wana minywele ya ajabu ajabu, watu wa kiajabu ajabu. Unatafuta na roho ya mauti, na mauti yako itakuwa si mauti ya kawaida. Ndio wale wakifa wanakwenda kukaa kwenye nyumba za watu. Hiyo ni dalili ya mauti kama ya namna hiyo. Unakuwa unatafuta na watu wa ajabu ajabu, mamtu ya ajabu ajabu na manywele na makucha marefu. Hii zile ni roho za mauti ya misukule. Maana yake sio muda mrefu usipoangalia, kati ya wewe au ndugu yako atakufa msiba ambao si wa kawaida, na atakwenda kutumikia wachawi, ila nyie kimwili mtaona watu wamekufa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti inaonifuatilia mimi na familia yangu hainiwezi tena kwa jina la Yesu. Sema hainiwezi tena. Sema hainiwezi tena. Sema hainiwezi tena kwa jina la Yesu. Kila mpango uliopangwa na wachawi, uliopangwa na kuzimu, hautaniweza tena kwa jina la Yesu Kristo. Unavoota ndoto umekufa. Umekufa lakini unajiona haujafa. Umekufa lakini unajiona hujafa. Au ndugu yako amekufa lakini unamuona hajafa. Hiyo ni roho, anakwenda kufa kifo cha kuchukuliwa. Usipoomba itatokea kwa huyo mtu au kwa mtu mwingine. Anaweza siwe yeye, inaweza ikatokea kwa mtu mwingine. Lakini hicho kifo hakitakuwa cha halali, atafichwa, hatakufa ila atafichwa, lakini kimwili ataonekana amekufa. Unavoota ndoto mtu aliyekufa anakufa tena. Unavoota ndoto mtu aliyekufa anakufa tena. Maana yake nini? Unavoota ndoto mtu aliyekufa zamani amerudia kufa tena, mnafanya msiba tena. Tafasiri yake nini? Kuna mtu wa karibu kama alivyokuwa yule wa karibu wa kwanza anakwenda kupotea kwenye familia yako. Tafasiri yake kuna mtu wa karibu kama alivyokuwa wa karibu yule wa kwanza anakwenda kupotea kwenye familia yako. Narudia, unavoota ndoto mtu alikufa, ndugu yako, rafiki yako, alafu amekufa tena. Tafasiri yake kuna mtu mwingine mwenye mazingira kama yale anakwenda kupotea tena kwenye maisha yako, na hicho kifo sio kifo cha kawaida. Unavoota ndoto kama hiyo, inuka mapema sana, ingia kwenye maombi ya hatari, haitafanikiwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wewe wenzako unaelewa au hauelewi? Shauri yako sasa mwenyewe. Haleluya. Sasa namalizia. Hizi ndoto hizi ni baadhi tu nimeorozesha. Ziko nyingi sana, lakini nimekupa mwanga. Zingine zilizobakia zinaendana mazingira kama hayo. Sasa unavoota ndoto kama hizi, nini cha kufanya? Cha kwanza, unavoota ndoto kama hizi zote ambazo nimezungumzia tangia mwanzo tunaanza, dalili zote. Cha kwanza, kama umeota usiku umeshtuka, usianze kutafakari, ingia kwenye maombi haraka iwezekanavyo. Ingia kwenye maombi haraka iwezekanavyo. Wakati huo huo Inawezekana wakati unaiota ndoto ndipo action inafanyika. Inawezekana wakati unaota ndoto ndipo ile hatua, kile kitendo cha uharibifu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, au ndo kikao kinafanywa na wachawi watekeleze uharibifu. Kwa hiyo malaika anakupa message mapema, inuka pale pale, anza maombi hapo hapo. Ukishaota ndoto kama hizi, lazima utashtuka kwa hofu sana, usingizi utakata hapo hapo. Mungu anakwambia, mwanangu, sikiliza, angalia mpango hii inaofanywa kwako na familia yako, shituka mapema. Kwa hiyo baada ya kuota ile ndoto, lazima malaika atakushtua, pap, anaondoka zake. Unashtuka ghafla kitandani, unajikuta una hofu, unakosa amani kabisa. Nilishafundisha siku moja, utajua vipi ndoto uliota ni mbaya? Cha kwanza, utakosa amani moyoni mwako, utakosa amani kabisa, utasikia amani imepotea. Nikasema dalili ya pili, baada ya kuiota ndoto utashtuka pale pale. Nikasema dalili ya tatu, hiyo ndoto itakaa kichwani mwako. Ukiona dalili hizo ujue ulichokiota ni hatari sana. Inuka wakati huo, acha kufikiria, acha kulia kitandani. Inuka, ingia kwenye maombi ya vita, haribu kila mipango yote na upango na ufalme wa giza juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya ndugu zako. Haribu kwa damu ya Yesu, haribu kila kitu iwezekanavyo. Hatua ya pili, kesho yake asubuhi, ingia kwenye maombi ya kufunga kwa kadri uwezavyo. Ingia kwenye maombi ya kufunga kwa kadri uwezavyo, kutokana na uzito ulivyoona kwenye ndoto ulikuwaje. Ingia kwenye maombi ya kufunga kwa kadri uwezavyo. Inawezekana ndoto uliyoiona imepewa siku 3 kutimia. Kwenye Biblia kuna mtu aliota ndoto kwamba anaenda kufa, baada ya siku 3 akafa kweli. Kuna mwingine aliota ndoto anakwenda kuwa kichaa, ikatokea baada ya miezi 9. Kuna mwingine aliota ndoto unakuja ukame, ikatokea baada ya miaka 7. Unavyoota ndoto ina muda wake ambao Mungu amekupa, na Mungu anaelewa kwamba muda niliompa akiomba hichi kitu hakitatokea. Sasa baada ya kuota ile ndoto, acha kulialia, inuka, anza maombi dakika hiyo hiyo. Hatua ya pili, ingia kwenye maombi ya kufunga kesho yake, punguza uroho wa chakula. Ingia kwenye maombi, funga, omba haraka iwezekanavyo. Hatua ya tatu, mtafute mtumishi mwenye maarifa, msimulie ulichokiota, umshirikishe. Tafuta wana maombi washirikishe. Yamkini vita hiyo ni kubwa kukushinda wewe. Usijiombee peke yako, utakufa. Tafuta watu washirikishe, tafuta watu wa Mungu washirikishe. Nimeona 1, 2, 3, nisaidie kwenye maombi. Hatua ya nne, tafuta sadaka. Tafuta sadaka maalum kwa ajili ya kuharibu hiyo mipango inayopangwa kwenye ulimwengu wa roho. Kama Kristo tukifuata hayo maagizo, hatupotezi mtu tena kwenye familia yetu kwa jina la Yesu. Sema sipotezi tena. Sema sipotezi tena. Hafi mtu hapa. Haleluya. Namalizia kabisa. Shetani yupo. Shetani anafanya kazi. Haijalishi umeokoka, haijalishi unanena kwa lugha, haijalishi una upako kiasi gani, ukiwa mzembe kuchukua hatua, shetani anakufekelea mbali. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Mtume Yakobo. Alifungwa gerezani, kanisa likafanya uzembe wa kuomba, yule mtu alikufa. Baadaye akachukuliwa Mtume Petro, ambaye kivuli chake kilifufua watu, ambaye kivuli chake kiliponya watu, ambaye alikuwa ni mtume mwenye miujiza ya ajabu, ambaye aliombea vitambaa vikafanya miujiza, mtume ambaye alipendwa zaidi na Yesu. Kuna wakati aliwekwa gerezani na kesho yake ilitakiwa akauawe. Kanisa likaomba kwa bidii. Kanisa lilipoomba kwa bidii, kifo cha Petro kikaahirishwa. Kwa hiyo kanisa lisingeomba kwa bidii, Petro angekufa pia. Shetani haangalii una upako kiasi gani, haangalii unamjua Mungu kiasi gani, anaangalia una maarifa kiasi gani. Ndio maana kuna watu mnaomba sana, mnanena kwa lugha sana, mnaimba sana, mmeokoka sana, ni watakatifu sana, lakini mashetani yamewashinda uwezo kwa sababu you have no enough knowledge. Hallelujah.
Kwa hiyo utashtuka, utaanza kuimba. Utaanza kuimba. Chukua hatua stahiki. Ingia kwenye maombi, funga, tafuta msaada, toa sadaka. Kwa asilimia 99.9999 hilo jambo halitatokea. Lakini ukifanya uzembe, utampoteza mtu wa thamani tena. Utapoteza kitu cha thamani tena. Simama mahali ulipo.